Za mapema na kuwalinda watoto wa kike zilizungumziwa.
Good morning.
Morning, morning to you.
Yes, that is enough. That is enough. Sasa let your county director. All right, thank you. Now, the culprits in this case of children pregnancy, our girls' pregnancy, are probably the boys. But no boy is outside the school. That is why we are talking always of the girl child and the girl child and the girl child, because they bear the problem more than the boys. The number of girls that are expectant and are in our schools are 207. So what we are saying is it is not a disease, it is not an ailment. They will deliver, do their exams, and finish their course due on time and partake in nation building. If the expected date of delivery falls during the exams, we have agreed with the madam, we have agreed with the security officials, it shall not be an emergency. It shall be something that we have planned for and expect and ensure there is an invigilator for that girl and a convenient place for the natural process of delivery, and also a convenient place where she can do her exams. And that preparation, because we are doing our exams in March, should start.
Na mtazamaji, kwa sasa moja kwa moja tuelekee katika maeneo ya pwani ambapo wahudumu wa afya wanaarifiwa kwamba wanatoa taarifa kwa vyombo vya habari. Hebu tuwasikilize.
Ambazo tulifanya. Ya tatu pia ni kwamba tunataka kuambia Council of Governors waweze ku withdraw. Tuna demand kwamba wa withdraw all the negative remarks, yale maneno yote ambayo wamekuwa wakisema wakienda kwa siasa na matanga, tunataka watoe hizo statements ambazo wamesema ambazo zime affect negotiation ambazo zinaendelea. Ya nne, tungependa kuhimiza National Treasury wakaweze kuachilia zile pesa ambazo ni equitable shares za counties ili serikali za counties ziweze kuwa na pesa ya kushughulikia masuala ya wafanyikazi na masuala mengine kwa county. Ya tano, tunataka kumuomba rais wetu Mheshimiwa Muigai Uhuru Kenyatta ya kwamba wakati umefika sasa aweze kujitokeza na achukue nafasi yake kama rais wa nchi hii ili aweze kuhakikisha tunapata suluhisho kwa lile swala ambalo limeathiri the health sector in Kenya. Wananchi wanaumia na sisi tunamwangalia yeye kama kiongozi ambaye tulimpea majukumu ya kikatiba. Na ya mwisho tungependa kusema kwamba yale masuala ya risk allowance, masuala ya group life insurances ambayo yalishakubaliwa kwa ile negotiation ambayo inaendelea kwa the national office, hiyo mambo ikaweze kushughulikiwa na hiyo return to work formula ikaweze kushughulikiwa ili mgomo huu hapa Mombasa na ile ambayo inaendelea Kenya nzima iweze kufika mwisho. Na mwisho tunataka kusema kwamba tunashukuru kwa ile nafasi ambayo Mheshimiwa Francis Atwoli ameweza kuchukua kuangazia swala hili, na tungemuomba aendelee kutia hiyo bidii na kuhimiza serikali kuhakikisha kwamba masuala ya wafanyikazi wa afya yameshughulikiwa Mombasa na Kenya nzima kwa ujumla, ili wananchi wakaweze kupata manufaa ya hizo services. Asanteni.
Sasa pengine tu kuuliza, pengine je, kutokana na haya masharti yenu ambayo mmeweza kuiweka, pengine mmeweza kupata na kuamua basi njooni tuzungumze na kaunti ama ni vipi? Ndio maana mkaweka masharti haya na kusogeza vifaa pole pole amekuwa na
Ya, ni ukweli kwamba tuliweza kuwa na mazungumzo juzi na jana. Siku ya Jumanne tulipokuwa na mazungumzo, tuliweza kuelewana na serikali ya kaunti ya Mombasa kwamba wangeweza kulipa zile remittances. Walikuwa wamekubali kwamba wangeweza kulipa zile remittances kwa miezi miwili, na walikuwa tumekubaliana kwamba wangeweza kulipa hizi remittances ifikapo mwisho wa mwezi wa Januari. Na pia tukaelewana kwamba zile promotions ambazo zilikuwa zimebaki, especially wale ambao wanaenda retirement, wangeweza kupatiwa zile promotion letters zao na ziweze kuwekwa kwa payroll kwa mwezi wa Januari.
Lakini tulipoingia kwa mazungumzo jana, ili tuweze kuafikiana na tuweze kuweka sahihi kwa ule mkataba ambao tulikuwa tumeuzungumzia, ni kwamba tuliweza kugundua kwamba serikali haikuweza kujicommit, hawakuweza kujicommit ili kuweza kuhakikisha kwamba tumekubaliana ili waweze kulipa ifikapo mwisho wa Januari. Na katika ile clause ambayo ilikuwa inazungumza mambo ya remittances, ilikuwa kwamba haina timelines ama wakati ufahao wa kuweza kulipa zile pesa. Na tulipouliza kwa nini na waliweza kufanya hivyo kinyume na tulivyoelewana, ni kwamba wakawa wakasema haina shida yoyote. Lakini ukiangalia ikiwa you have a vague statement ambayo haiko very clear and indefinite, iwe inafanya kwamba kama serikali wangechukua wakati wowote ambao wangeona ni kwao ni sawa kulipa. Kwa hivyo tulipoweza kuwa na mazungumzo tu kuweza kuafikiana kwa jambo hili, na mazungumzo ya collapse, na tukawa tukutane leo, lakini tukaonelea kwamba kwa sababu ya kwamba pia tuko na mazungumzo ambayo haijaweza kuwa na mwafaka upande wa Nairobi, na tukaamua kwamba hizi strikes zote mbili ambazo ziko Mombasa.